Kuna utofauti mkubwa kati ya mwanamke na mwanaume. Wanawake ni watu fulani hivi smart. Makofi kwenu. Unashangaa hata mwanamke ajipigii makofi. Wanawake wana uwezo wa kulala sehemu moja, wakaoga sehemu moja, safi kabisa. Hata wanaweza wakalala huko tupu kabisa, hamna shida. Njoo kwa wanaume, uko zako na msela geto, mnakaa wote. Muda wa kulala, oh, ushalala. Sasa unamwona msela anavua suruali, anasema fresh, labda joto kali. Unashangaa tena anavua bukta. Anataka kuvua boxer, unamwambia wewe, oa bro, unazidi sasa. Nini unataka ufanye? Nini? Au una support? Sio hapo tu. Hata kwenye suala zima la kusifia, kuna watu wanaishi dunia. Kuna watu wanaishi. Kama ni mbaya sasa, wakishatambua ni mbaya, oya mwanangu huyo hapa. Kama ni mbaya, watamcheki, da, hebu mpe na huyo. Watacheki na mwingine. Sasa akishacheki huyo mwingine ni mbaya sana. Jamaa anakula kienyeji kumbe.
Ya, tupige makofi. Joni njoo. Asante sana, asante sana. Inatosha.
Sivoni.
Sivoni, inaitwa Sivoni, yeah. Ya, tupige back to back. Kwa sasa anapata mchekeshaji pia kutokea hapa Morogoro, anaitwa MC Pai, DJ, lete MC Pai kwa kigoma chochote. MC Pai baba, DJ.
What's the D O D O
Yeah.
Pai, Pai. Lames, tell him please, bro. Met a nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hit me, fuck 'em all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and
They not like us. Wazungu watabaki kuwa wazungu na wabongo watabaki kuwa wabongo. Ndio maana hiyo nyimbo. Unajua bongo ni nyoso eh? Bongo ni shida. Picha linaanza ukifubaa, unakutana na watu wanaokujua. Na wabongo tunakuaga na vitu vyetu vya ajabu ajabu, ni vitu vya kijinga kijinga tu. Kwa mfano mimi hapa nilipo hapa hivi sasa, tukisema tuingie mkataba tukubaliane, tunafungua channel tunatangaza magazeti. Na unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya Bongo na Ulaya. Unajua ukiwa Ulaya hata ikitokea ajali, ukimfuata mtu ukimuuliza bwana nini kimetokea, anakujibu vizuri. Ah, there is someone comes over there. When he needs to overtake, the accident happened. Safi kabisa. Bongo ikitokea ajali, ukimfuata msela umuulize vipi kimetokea nini? Ah, utajuta. Anayekusimulia ana vibe kushinda wewe. Oya we, oya, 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 oya. Oh, huyu mwamba sikatoka huku. Huyu. Oh, huyu mwenye nafsi sikatoka huku. Oh, akili zimekutana hivi. Kuna mtu mmoja aliachandawa. Sasa omba Mungu ukutane na huyo anayeongea. Kuna wale wengine wanasimulia waongei. Bwana vipi kimetokea nini? Sikatoka huku. Yaani Na unajua kuna vitu always viliumbwa kwa ajili ya binadamu eh. Kitu kama kutongoza kiliumbwa kwa ajili ya binadamu, binadamu ndio tunatongozana. Lakini hebu vuta picha, mimea na yenyewe ingekuwa inatongozana ingekuwaje? Mbuyu unamtongoza mchicha, unamwambia hey, kuwa na mimi wewe, si ndo masponsor. Mchicha nao unauangalia mbuyu. Ujana wako ule na nani, uzee ule na mie. Na makuaji hawakosekanaji. Mpapai ndio kuaji. Unampata mchicha unamwambia wewe bwana wewe, mguu.
Kubalie bwana, wewe hujitambui ulikuwa kama wewe. Na unajua Wabongo tunafeli sehemu moja. Wabongo tunashindwa kuchagua marafiki wa faida. Yaani ukijiona wewe ni mnywa pombe, ni mlevi, hakikisha unakuwa na